Kamera ni gani na gani?
Shosti, kamera ya kwako pale, ya kwangu hapa, na ile ya kila mtu jamani.
Haya basi nitamazeni vizuri eh. Haya sawa, niambie.
Ehe. Si tunaendelea?
Mhm.
Yes. So, karibuni kwenye Swahili Dishes Podcast, podcast nambari 1 ambayo inawakilisha Swahili Nation ndani ya Afrika Mashariki na Afrika yote and international baby. We international fam.
Hey, kila mahali bwana, kila mahali.
Tupo kila mahali.
Mhm.
Kwa hiyo usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana Swahili Dishes Podcast.
Dishes Podcast.
Mimi ni Mkamburi.
Na mimi naitwa Faiza.
New year, new gear.
Nugia.
You stress us, we disappear.
We disappear.
We are here, we are there, we are everywhere.
We are there, we are everywhere.
Hello, karibuni. Haya.
Haya.
We nawe unalo.
Mapacha hivi.
Mapacha ya Kiswahili. Unajua ni Uswahili mwingi.
Nakwambia waitwa na
Huu ni Uswahili umetuingia mpaka kwenye mishipa.
kama kawaida ndo siwajua tena lazima ingie kwenye damu.
Haya. Haya. Asante. Lazima we breathe, eat, sleep.
Ehe.
Kila kitu chetu cha Kiswahili Swahili.
Sleep it, we are it. Mhm.
Twaiti Swahili, twalala Swahili, twafanya kila kitu Swahili Swahili mzima.
Mombasa ni Mombasa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Mwanza kufunga lini?
Kama March huko 20 something.
Bado.
Bado nini?
Yani nilikuwa nafikiri ni March mwanzo mwanzo.
Niko ready hata ianze leo.
Wewe sana nakuaminia kicheni.
Nakwambia Lakini wakati huo mambo ya podcast mwanangu, usiniambie ati yo piga nduru na najijua mwenyewe.
Utafanya. Oh. Lakini bado tutakuwa site.
Tutakuwa site.
Aya, sawa.
Haya.
Unajua umefungua button kama mwanamume ambaye yuko na
Hebu nitanue mwanangu.
miaka 45 alafu yuko kwenye serious midlife crisis.
Batoto Bakongo.
Alafu mwenyewe anafungua na anatanua, anataka tuone kicheni chake kile cha gold.
Bado mkorogo tu na benzi langu.
Nasema mambo yako.
Ehe, hapa ni courtesy of Pure Gems KE. Kung'ara nayo nakwambia nuia nugia ndo hii.
Hapo.
Ha.
Hapo chacha ampawa hiyo cheni, alafu cheni yenyewe haifade, yaweza kuogelea nayo, yofanya kila kitu nayo.
Haya basi. Ehe. Mhm. Nakwambia.
Alafu kama wewe pia mtu wa maalaji kama mimi, pia herini zangu ya hata last time pia nilikuwa nimevaa herini za Pure Gems.
Mhm. Oh, wapata. Mhm. Ehe.
Yani hazileti pressure. Unajua mimi I'm very sensitive. Kwa hiyo nikivaa kitu chochote I'm allergic to cheap jewelry.
Ah. Ah, oh, okay.
Live, yani hata sio ati naongopea.
Dhahabu, silver authentic.
Authentic ama gold authentic. Isipokuwa hivyo naanza kujikuna, naanza kutoa maji, natoka vipele, mambo yote. So wacheki Pure Gems kama unataka kung'ara.
Haya basi. Shemegi kama yataka kununulia zawadi aende pale kwa Sonara Buda.
Ya Valentine,
Sonara Buda pale.
Pure Gems KE.
Mhm.
Hapa hapa Instagram, ati hapa hapa Instagram, sorry.
Mhm.
Yuko Instagram, tutamchapa tag hapa chini, unaweza utafollow pale kwenye description box. So yes baby, loving it.
Mhm.
To the moon and back. Nzuri.
Mimi nakwambia ng'ara metameta.
Ina yako iko sawa. Ngari ngari. Woo! Msimbe sana.
Haya basi anza mada.
Haya, kwa hiyo leo tunataka kuangalia ni mambo yapi ambayo hufai kuzungumza pale mahusiano yanaanza.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani mmepatana, mshatongozana, mmekubalia.
Mhm. Ehe.
Sijui kama bado siku hizo watu wanafanya hivyo vitu, yani mimi nimevipeza. I don't know if people wanakutana alafu tu immediately siku ya kwanza pili wameambiana tunatakana ama mnatongozana tongozana alafu mnaanza kudate.
Vitu gani? Mjaenda date. Ehe. Kama miezi kadhaa hivi.
Watu wanafanya nini siku hizi?
Siku hizi automatic. Kwanza hapo hapo kwenye DM, anza kwenye DM. Hapo hapo msha establish ndo hivi. Wewe mpenzi wangu tuko katika mahusiano, alafu sasa ndo date zaanza.
Zaanza. Oh, haya. Sasa tuseme yote yamefanyika, tumejiingiza mzima mzima, twadeti.
Ehe. Mm. Mhm.
Ni vitu vipi? Anti, shangazi, swahiba, wifi, hupaswi kuvisema wakati mahusiano bado yako mabichi, moto moto, changa changa, yani bado mtoto ya mwaga ubwabwa.
Mhm. Mm. Ehe. Mm. Mm.
Hupaswi kusema hujaanza kwamba ukweli.
Wadanganywa, bado hujaanza kuambia ukweli. Eh. So, una
Wewe utaanza wewe. Mimi ninayo kwanza, una story.
story.
The hell?
Sasa tuzoeana sana. Yaani kuongea kwenye simu itabidi mara moja kwa mwezi.
Oh my God.
Siawezi. Haya. Story Mimi nakumbuka, ngoja angalia sasa. Ah.
Sorry. It's just so funny.
Mambo madogo, yani una nini hapo, unakita hapo.
Kama mapacha. Haya, haya, tupe story shosti.
Haya basi. Oh, haya, kuna wakati nikaenda date, kulikuwa na barobaro fulani wakati huo.
Mlikuwa mna date, mwa date lakini. Aha.
Sasa si umesema mambo ambayo mtu hafai kusema. Ehe, sasa si date
Lakini kumbuka mshaanza mahusiano yashaanza.
tushaanza mahusiano, tushaelewana boyfriend girlfriend.
Haya.
Ushasikia?
Poa poa poa.
Haya, sasa si videti videti hapa hapa, sasa kaanza kufungua roho.
Roho.
Ona huyu mtu wa lazima nimwambie.
Mtu wangu.
Ehe. Ah, sasa sikaanza piga story. Ikafika mahali kuongea kuhusu mahusiano ya kitambo na watu wengine.
Aha.
Nikaanza kusema huyu alinifanya hivi, alinifanya hivi, yani aliniudhi, akaniumiza roho kihivi kihivi kihivi. Shasti mwanangu, usijaribu.
Aha.
Kwa sababu haikupita mwaka alikuwa anifanyia vitu vile vile yule mwenzake alivyofanya.
Vile vile. Shamba.
Nikasema da.
Bonge la shamba.
Yani ukienda alichukua ile story mwanangu yani kwanza aka improve on the script.
Alichukua ile script. Akasema
Akasema wacha niweke maki yangu hapa signature. Ndio ukienda kusema hizo story tena useme kuna mmoja alifanya hivi na mwingine akanifanya hivyo hivyo, lakini huyu alifanya hivi zaidi.
advanced.
Ehe, yani mwalimu ule alintia skuli kweli.
Ya yule ilikuwa ordinary, huyu akanipiga advanced.
Sasa si yani nikafika mahali nikashangaa, yani watu huwa binadamu wako hivi jamani. Saa hiyo machozi yanitoka, yani naumia, yani uhusiano umefika mahali yani huwezi, yani ushampenda huwezi kujitoa, lakini madharau yale ya mwanangu ya kupiga TBT.
Huwezi kujitoa, huwezi kujitoa. Yale yale was.
Ah, nikasema basi ukiingia kwenye mahusiano yoyote nyamaza.
Kwa hiyo sasa point ya kwanza hii.
Kitu ambacho wafaa kumwambia yule mpenzi wako sasa wa saa hii mmeingia katika mahusiano na yeye, kama yule mtu wako wa zamani alikufa, hicho ndo kitu kimoja ndo kusema yule alifariki.
Expose kifo cha mpenzi.
Alifariki. Hayo tu ndo utajua, hata jina lake utalijua, utajua afanya kazi gani. Ah, ndugu alifariki.
Alifariki. Haya.
Baada ya kwanza tushaachana, si ati alifariki kabla ya, kwa sababu ile yaweza kuleta matatizo.
Aweza kwambia wewe ndio ulimfanyizia.
Bado wampenda, wamfanyizia ama bado wampenda.
Okay.
So, kwa hivyo umwambie kitu cha kumwambia kuhusu ex wako ni alikufa.
Oh.
Mambo mengine useme yalisha hivyo hivyo, ilifika mahali hatukuweza kuendeleza mahusiano, ishe hapo.
Kimya. Endelea.
Usijaribu kumwambia mtu historia ya ex wako, utaumia.
Oh. Mimi kitu hata bila hiyo story, usisubutu kuexpose body count.
Bas.
Wale ile body count ile wanaume wa sasa hivi wale wajua mtoto huyu mtoto wa Adamu huyu, yani wanaume baba yao mmoja Adamu. Sasa mwanamume hata sasa hivi ambao wanajifanyaga ati mimi hivyo vitu havinibabaishi, oh sijui kama nini, si ni wangu, sijui nini.
Ati mambo ya kileo haya ya kisasa.
Sasa zile ni tricks. Pale mwanzo mwanzo ndo mnaanza mahusiano. Afadhali umwambie hivyo vitu baadaye mshazoeana mpaka umemjua, umemsoma, umemjua. Mwanamume hata akikuuliza, oh unalala na wanaume wangapi? Mwambie wewe wa kwanza.
Gari ya moshi ile inapita. Haya, sasa utamwambia mtu wa kwanza vipi?
Wa kwanza, basi wa pili, wewe wa pili.
Njia ishapita, Haya basi.
Wewe wa pili.
Isifike zaidi ya tatu.
Isifike zaidi ya 5 ama 3.
Hata tatu.
Hata kama wewe wajua umelala na kijiji kizima, Mombasa nzima, Dar es Salaam nzima, Goma nzima, Nairobi nzima umemaliza, usiseme dadangu, usiseme.
Usijaribu.
Kwa sababu wanaume, mimi kitu nimeona, mtu anakuwa na anakujudge. Hata kama huwa anajifanyaga ati, I won't judge you, sijui nini.
Kabisa.
Nature ya mwanamume ni atakuangalia alafu aseme, wanaume 27 malaya.
Malaya huyu. Malaya huyu.
Huu malaya huu. Huyu hata pengine alikuwa anapiga stendi huko kwa barabara huyu. Ni vile tu wasemi.
27, kwani si mimi nilikuwa kwenye mahusiano 27? Mbona waniuliza maswali yao mazito mazito?
Sasa yeye hatataka kujua. Mkikosana kidogo anaweza kaa analeta kile kitu ama kunaweza kuwa na kutoaminiana. Kwa hiyo body count X.
Haya. Mimi na nyingine. Usijaribu kumwambia mwanaume mmeanza kudate, yani mapenzi yako moto moto, usijaribu kumwambia kazini huwa walipwa pesa ngapi, mshahara, mali yako, yani unajitoboa kabisa, yani unaharibu mahusiano, unaharibu maisha yako.
Unajitoboa hapo.
Usijaribu. Ikizidi sema wewe, mimi nafanya kazi tu za nyumbani hivi hivi, ama kazi tu ya ofisini pale reception nalipwa. Hata usiseme ni pesa ngapi. Wewe mwambie
Kwa sababu gani? Atataka kukubakuria hela zako ama atakukopa?
either anakukopa ama anakubakuria ama atakuwa mgumu wa kukupa hela.
Wa kukupa hela. Hiyo ndo hapo.
Usijaribu kumwambia ati yo mimi sijui manager sijui wapi.
Hiyo ndo hapo umesema. Umesema ukamaliza dada.
Nyamaza. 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 Kwanza ikizidi ifike mahali ambao mmefika mweza, yani mmeoana. Na iwajua sasa tumekuwa tukidate miaka 2, sasa hii tumeanza kuoana na mshahara umeenda ukiongezeka. Wewe wamwambia tu.
Kiongezeka.
Ingia kwenye ile ndoa uone. Itakuwa 50-50 mwanangu. Ikizidi itakuwa 70-30. Saa ingine hatoi akwambia si wewe una pesa.
Wewe si una hela wewe? Si unalipwa?
Usijaribu. Usijaribu kumwambia mwanaume hali ya account yako ya bank account.
Ya mkoba.
Mwambie mimi sina kabisa, sina hela.
Jifanye mnyonge.
Ikizidi hata zile ambazo nalipwa mshahara mimi nasaidia kwetu.
Wewe yani jiweke mnyonge.
Wewe una majukumu bana.
Nasomesha familia yangu, nafanya hivi na hivi.
Ehe. Bas.
BBG.
Nalisha mayatima, kila kitu weka pale.
Nalisha na kunyonyesha.
Mayatima.
Wewe ndio hiyo tenda umepewa. Hela zangu sio za kutumika.
Ambia sasa hela zangu wewe tunaweza kuangalia kama chumvi ya shilingi 5 mimi naweza kununua. Lakini mambo ya nalipa sijui supermarket shopping ya mwezi mzima. Itaanza hivyo, itaanza kwanza hata hiyo chumvi uweke ni chumvi tu, we huna.
Usifanye.
Ukianza chumvi uongeze na sukari ndugu, ushajaribia hapo.
Haya. Mimi hapo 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 kwa hiyo ya kwako. Mwanamume usiwahi kumuonyesha. Hapa ndo mnaanza tu ile dating. Kwamba uko independent
Yani unajua kujitegemea.
sana. Makosa. Maanake wajua mwanamume ni mtu ambaye yeye akili yake inakuwa conditioned, ukimwonyesha anaweza kufanya, atakuacha ufanye. Wanaume kidogo sana ndo atataka kujiprove kwamba mimi ni mwanamume.
Kweli.
Wengi wao ukimwonyesha ati sijui mimi huwa sihangaiki, mimi mwenyewe nina hela zangu, najifanyia maintenance, najilipia nini. Mtoto wa kike wewe jilize. Mtoto wa kike ni kujiliza. Jiweke kinyonge nyonge. Sina uwezo, sina hela, sina mbele wala nyuma. Hohe hai.
Disability. Financial disability.
Yote yako. Hoe hai. Sina nguvu.
Usijaribu.
No, jari hivyo ndo mimi nasema tufanye.
Ndio nakwambia usijaribu kumuonyesha.
Ati wewe ndo wa nguvu, niko independent, nina chama, sijui nina chama ngapi. Mwanzo hata hicho kitu vya chama, hivyo vya chama.
Ati kwanza vya chama. Nyamaza hivyo hivyo.
Nina sako sijui.
Usiseme.
Mwanzo unamwambia mwanamume naweza kukukopea kwa machama, kwa masako.
We!
Dadangu utabaki mwenyewe alipayo mahela. Nini mijibaba hii?
Zaenda kwa mwingine yoloni hata hiyo biashara aanze.
Wewe hata akikwambia tu sijui baby, aweza kunikopea pengine kuna mtu hivi unajua kwa chama, wewe mwambie mimi sijui. Sina hata mtu ambaye acheza chama. Mwenyewe si chama zenyewe sizijui ziko wapi.
Kisha mwambie nakupenda na kulavu kwa umaskini wako ndugu. Mpaka ile siku Mungu atakubariki, lakini nakupenda hivyo hivyo.
Mimi yani atakubariki. Sote pamoja.
Wacha tulie pamoja hapa, tule sima na chumvi pamoja hapa. Maisha yatabadilika.
Tule wali na papa.
Kwanza jikaze saa hiyo wewe, ama mchana wala vichipsi vako,
Ndio hivyo.
mwarudi nyumbani wala sima na chumvi na papa mwanangu.
Kwani wafanya nini? Mchana unaingia unajipigilia pizza, unajipigilia mabaga, unajipigilia vibanzi freshi, makukukuku. Ukifika kule nyumbani unyonge ushaingia. Baby, tutakula sima.
Sima na tunguja.
Sima na tunguja.
Za 10 kisha.
Sima bamia. Hapo.
Mchemsho kwanza hata kuna mafuta ya kukaanga ati sijui vitunguu.
Akinotice huyu mdada kweli hali yake nyonge, atataka kujiprove kwako. Aseme Lazima I must do something for my baby.
Hata mtu akiwasaidia ati oh, wewe nenda ukachukue zile pesa, nunua omena wa 20 ama vikata shingo pale, uje uandae useme mama Kenani anikopesha ama mama Kenani anisaidia.
Vile visamaki vya unga vile vinaitwaje?
Vile kata shingo. Si, vya unga gani?
Sijui vibom, sijui vibom.
Vi nini? Viboma, viboma vya unga.
Viboma vya unga.
Hata hapo sasa umemtriti sana. Nunua viomena mwanangu. Kwanza viomena vilivyokukutaa, viomena yani hali yake viomena viko karibu kuexpire, nenda kanunue hivi. Njoo upike. Useme mamake fulani anatusaidia tuona hali yetu vile ilivyo pale kwenye plot.
Akafanya sponsorship basi.
Akatuganyia. Mimi siyajui hayo.
Basi.
Kumbe sasa ile untia elfu ushakula machips yako, yeye ajitahidi mutoke kwenye ile hali.
Haya.
Hakuna kuwa mnyonge kabisa.
Wewe kuwa mnyonge.
Mimi na nyingine.
Next. Huna.
Haya, usijaribu kumwambia mwanaume siri za kwenu.
Hey!
Ati
Ngoja, hebu subiri, subiri nikupige vile. Amefunga mchezo.
Ati oh, pale mume relax, oh mapendana, oh my love you, my love you not. Mko kwenye vipila mwanangu, mwanongonezeana ati oh, wajua shangazi yangu, oh wajua mamangu mchawi, wajua we ndugu.
Mchawi. Hey, hey. Hey.
Haya, ushajitia kitanzi hapo mwenyewe.
Oh, ah. Woo.
Mwenyewe.
Woo.
Usijaribu. Kwa sababu waiona kama bongo movie, kama Nigerian movie.
Hii picha kama naiona. Hii picha kama naiona. Hii kama bongo movie. Mwenyewe nisha act. Mwenyewe main character.
Kwa sababu itafika mahali mtagombana, ama mko mahali kwenye kikao na familia.
Anazipakua.
Kwanza kwambia wewe, kwanza kwenu mko hivi na hivi, alafu wewe waniambia sijui nini.
Wenye wachawi.
Haikosi mmenifanyizia, haikosi umefanyizia watu wetu, ndio maana hivi na hivi na hivi. Usijaribu, usijaribu dadangu, najua it's very tempting. Very tempting, lakini usimwambie yule mwanaume. Hata miaka 10 ikipita na mko ndani ya ndoa, usijaribu.
Unajua huwa sielewi huwa kuna nini pale mkianza mahusiano.
Usimwambie.
Yaani mnaona kama ambaye mnaweza kuambiana kila kitu.
Kila kitu.
Unajua kuna ile you feel safe. Na yani ananielewa.
Anakuelewa kumbe.
Amenieka yani ile kiwango ambayo mimi naweza kuzungumza alafu mwenyewe nione kama hata nifanyia madhambi.
Kumbe unalala na nyoka pale.
Usisubutu. Mwanzo mambo kama ya uchawi, mambo ya mnang'ang'ana kihela, pengine nyumbani kwenyu mambo yamekuwa mambo wi, mambo wa, mambo ha. Hamna mbele wala nyuma.
Bas.
Unaenda kumwambia sasa ni masirisiri, unaenda kutoboa. Sijui mtu wenyu babako, sijui mamako, ama sijui nani alishikwa, unaenda kusema. Yani vitu viko sensitive.
Ama mtoto wa nani nani hajui huyu si mtoto wake. Yualea mtoto ambaye
Hajui yule, hajui babake. Nini, hivyo vitu usitoboe, usijaribu.
Usijaribu, usijaribu hata kama ampenda vipi yani. Kama wataka kutoboa siri, toboe kwenye notes, uandike kwenye simu, andika kwenye diary mahali unaweza funga email, uji email.
Nyamaza. Haya.
Lakini usijaribu kumwambia mwanaume mambo kama haya.
Kitu kingine ambacho mi changu cha mwisho ni sasa tuseme kama wewe uko na mapolisi yako, sawa? Pengine huwa mnaenda kusomewa Albadir, ama huwa mnaenda kwa maombi, mwenda maombini kule, ama mwenda kwa waganga na wachawi na nani, waganga ni mganga tuseme. Usisubutu kufungua domo lako ama kufungua matendo yako ati sasa unataka kumshika yule mtu wako, unamwambia njoo nikupeleke kwa sheikh, njoo nikupeleke kwa pastor sijui nani, kwa Pastor Ezekiel. Ndio nasikia yeye ndio sasa yawaka moto huko, sijui wapi huko.
Huko mtaani huko.
Haya, njoo sijui nikupeleke kule sijui Shungwaya ama kule Msambweni, kuna lunga lunga, kuna jamaa jamaa letu, kuna babu fulani kule.
Lunga lunga kule sijui wapi. Kwanza mna babu.
Usijaribu, usisubutu,
Yeah. Hata taka kujua, usijaribu, usijaribu kuchanganya jamani.
usisubutu, usisubutu. Nisikizeni.
Haya.
Haya.
Mimi sina nyingine, nilikuwa na tatu. Tatu nishazisema.
Tatu, umepiga zako tatu, umepiga zangu, nimepiga zangu tatu.
Haya basi ndio hivyo.
Sasa sisi tunataka kusikia kutoka kwenyu. Ni kipi wewe unaona mmeanza tu mahusiano hupaswi kutoboa ama kusema?
Bwagie comment yako pale kwenye comment section hapa hapa. Hizi clips fupi fupi tunazisambaza, ziko TikTok, ziko Instagram, alafu full clip kama unataka kusikiza audio tuko Spotify Na Afripods.
na Afripods.
Woo, wapi kelele ya Afripods wewe?
Wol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 o.
Bwa. Asante sana. Haya, kwa hiyo jamani, make sure mmetufollow kila sehemu, alafu like, share hii content inatusaidia sana. Na tunafurahi kwa sababu for the support ambao mmetupatia this far.
Kweli.
So mkumbuke, we're here, we're there, we are everywhere.
Kwa kweli.
Na tunasema vibe kama lote.
Everywhere. Vibe kama lote.